Wapiga kura milioni 37 waliosajiliwa nchini Tanzania wanatarajiwa kushiriki uchaguzi mkuu kuamua hatima ya taifa lao leo Jumatano, Oktoba 29. Ni siku ya uchaguzi nchini Tanzania ambapo zaidi ya wapiga kura milioni 37 waliosajiliwa wanapiga kura kuchagua viongozi wao wapya. Uchaguzi huu unaonekana kama mtihani muhimu kwa demokrasia ya taifa hilo, utaamua rais, wabunge na madiwani wa serikali za mitaa. Rais Samia Suluhu Hassan anapowania muhula mwingine madarakani, wengi wanafuatilia kwa karibu kuona jinsi mchakato mzima utakavyofanyika. Wakati serikali na vyama vya siasa vinawahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura, makundi mengine yanayojitambulisha kama wanaharakati yanahamasisha maandamano, wakisema ni njia ya kupaza sauti zao dhidi ya kile wanachokiona kama kukwama kwa mageuzi ya kisiasa. Sasa moja kwa moja naungana na mwandishi wa BBC Bosha Nyanje kufahamu kwa kina. Bosha, habari ya asubuhi, tuambie uko wapi na nini kinaendelea hivi sasa?
Na habari za asubuhi ni salama kabisa, Martha Saranga. Nilipo sasa nipo katika kituo cha Tabata Liwiti katika wilaya ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam.
Naam, nini kinaendelea hapa wakati huu?
Kwa sasa kituo kipo kidogo kama mita 100 kutoka nilipo mimi, lakini kwa watu wengi nilopishana nao njiani kutoka huko nilikotoka kwenye vituo vya ndani mpaka kwenye kituo cha hapa barabarani, wengi ni watu waliovalia ma-t-shirt meupe pamoja na suruali nyeusi chini, nikimaanisha hawa ni wasimamizi ama watu ambao wanahusika katika kufungua vituo hivi vya upigaji kura. Kwa hiyo wengi wao hapa ndo wanatoka katika eneo hili la Tabata Liwiti ambapo sasa ni kituo kikuu cha wengi ambao wanasimamia uchaguzi huu wanatoka hapa wanakwenda kwenye vituo vya ndani vya mitaani, ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Mwamko wa wananchi kidogo umekuwa mdogo. Wengi nilopishana nao barabarani wanaonekana kuwa ni watu ambao wanakwenda kufanya shughuli zao zingine za kawaida, huku vituo bado tukiwa tunatarajia vifunguliwe majira ya saa 1 kamili asubuhi.
Zoezi hili linatarajiwa kuanza rasmi muda gani na pengine vile vile muda wa kumalizika kwake unafahamika?
Kwa mujibu wa sheria na taratibu za uchaguzi wa nchini Tanzania, zoezi hili linatarajiwa kuanza majira ya saa 1 kamili asubuhi na karibia kukamilika majira ya saa 12 jioni.
Na swala la ulinzi lipo vipi Bosha katika eneo lilopo hapo Tabata na pengine yale ambayo umeyatembelea?
Kwa maeneo ambayo nimepita asubuhi ya leo, maeneo mengi yanaonekana kuwa na askari ambao wanalinda pamoja na hawa maafisa sasa wa tume ya uchaguzi ambao wanakwenda kusimamia uchaguzi huu. Kwa swala la ulinzi, kwa sehemu ambazo nimepita, kiukweli bado ulinzi ni salama na hakuna pengine mpaka sasa ripoti zozote za vurugu pengine ama hata chochote kibaya kutokea katika maeneo haya ambayo nimepita kwa leo.
Kwa ufupi Bosha, matokeo yanatarajiwa kutangazwa ndani ya muda gani?
Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi nchini Tanzania, ndani ya siku 3 baada ya kupigajiwa kura, matokeo yatatangazwa rasmi katika eneo husika.
Naam, shukrani sana Bosha Nyanje, mwandishi wa BBC akiwa katika eneo la wilaya Ilala, na kutakia kila la heri katika kuendelea kutimiza majukumu yako, na tutaendelea kuwapasha wasikilizaji kadri tunavyoendelea kupata muda.
Aya, asante na kila la heri.
Asante. Msikilizaji, sasa tunaelekea moja kwa moja visiwani Zanzibar kuungana na mwandishi wa BBC Sammy Awami, ambapo hapo jana kulikuwa upigaji kura wa awali, lakini leo hii sasa wananchi wote wataingia katika zoezi hili muhimu. Habari ya asubuhi Sami, kwa upande wa Zanzibar hali iko vipi na nini kinachoendelea wakati huu tunapozungumza?
Habari za asubuhi Martha. Huku Zanzibar kwa kweli, kwa ujumla hali ni shwari. Kama ulivyosema, baada ya zoezi la kura za mapema kumalizika jana, leo hii kura ile ya jumla sasa ambayo watu wote watajumuika itafanyika, na kwa mujibu wa tume ya uchaguzi hapa wanasema wako tayari, wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba zoezi linakwenda vizuri. Maandalizi katika vituo mbalimbali vya kupiga kura yanaendelea. Maanake ikifika saa 1 kamili tu basi zoezi hili litaanza. Jana tulipokuwa katika vituo huko ilikuwa hivyo, saa 1 kamili kituo tulichokuwepo, basi ofisa wa uchaguzi pale akatangaza rasmi kwa sauti kubwa tu, watu wote wakajua kwamba kituo kimefunguliwa na watu sasa wanaweza kuruhusiwa kuanza taratibu za kupiga kura.
Tuambie vyama vikuu ambavyo vinashiriki katika uchaguzi wa mwaka huu na ushindani umekuwaje Sami?
Vyama vikuu ni Chama cha Mapinduzi ambacho kiko madarakani, lakini kuna chama cha ACT Wazalendo. Hichi ni chama cha upinzani ambacho kwa kweli kwa muda wote huu wa kampeni vimekuwa vikimenyana kweli kweli, kila upande wakitoa hoja zao kwamba nini watawafanyia wananchi. Nilishiriki kampeni za mwishoni mwishoni mwa vyama vyote hizi, na nikaona mwamko wa wananchi, wafuasi wao wakihudhuria kusikiliza hizo, nikazungumza na wengi wanajiandaa kwa kweli, manake unaona wametumia siku zote hizo karibu 50 kutoa hoja zao, basi leo ndio siku yenyewe sasa ya kuchagua viongozi wao.
Naam. Sami, kwa ulivyofuatilia, matokeo yanatarajiwa kutangazwa ndani ya muda gani?
Matokeo yanatarajiwa kutangazwa kwa mujibu wa mkurugenzi, wanataka kutangaza matokeo haya mapema iwezekanavyo. Anasema uchaguzi uliopita walitangaza ndani ya masaa 24. Anasema teknolojia imekuwa na sasa lengo lao ni kutangaza haraka iwezekanavyo, kwa sababu wanaamini mchakato wa uchaguzi utakwenda vizuri, hapatakuwa na matatizo yoyote, lakini yakitokea wanaweza kushughulikia haraka kama ambavyo tuliona jana palipokuwa na malalamiko kutoka upinzani walishughulikia. Kwa hivyo ndani ya masaa haraka iwezekanavyo uchaguzi, tume imesema itatangaza matokeo ya uchaguzi.
Naam, shukrani sana Sammy Awami kutoka visiwani Zanzibar. Na msikilizaji, tusikie hisia za wananchi kutoka Dodoma, Tanzania.
Mimi naitwa Juma Hamisi, nafikiri kwamba kupiga kura ni haki yangu, kwa hiyo ndio maana nimejitokeza mapema kabisa ili kwamba niwe wale watu wa awali kabisa, kituo kifunguliwe ile saa 1 kamili, niwe mtu wa kwanza ili kwamba nipate kutumia haki yangu ya kikatiba.
Nianze tu na kusema sijalala usiku kucha ili nije kuwahi kupiga kura. Nimefurahi sana, napenda kushiriki, nimehamasika. Kwa hiyo naomba Watanzania wote wahamasike. Kama mimi nimekuja saa 12 asubuhi, basi muda huko wasikose. Mimi kikubwa naomba tu Mungu atupe viongozi ambao wataleta amani nchini. Umeona, hilo ndo jambo kubwa kwangu. Niseme tu kwamba sina hofu kwa sababu rais ametuhakikishia tujitokeze, na naamini kabisa usalama upo.
Nam, ni wananchi wa Dodoma hao. Lakini je, uchaguzi wa mwaka huu utakumbukwaje? Nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi ambaye anatupitisha katika matukio muhimu ya chaguzi mbalimbali za Tanzania tangu mwaka 1995.
Je, historia itakumbukaje uchaguzi wa Tanzania wa mwaka 2025? Ule wa mwaka 1995 unakumbukwa kwa mbwembwe za wafuasi wa Augustine Mrema, mgombea urais huyu wa tiketi wa chama cha NCCR Mageuzi. Uchaguzi wa mwaka 2000 unakumbukwa kwa patashika nguo kuchanika, lakini kwa upande wa Zanzibar. Joto la uchaguzi huu lilianza uchaguzi uliopita wa mwaka 1995. Upinzani ukiongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad wa chama cha CUF waliamini kwamba walikuwa wameshinda, ila waliambulia patupu. Sasa ulipofika uchaguzi wa mwaka 2000 walisema hawatakubali kudhulumiwa tena, na kweli baada ya uchaguzi CUF ilipinga matokeo ya uchaguzi huu na kuipa muda serikali kuyatengua. Hata hivyo, serikali ilikataa kufanya hivyo. Wanachama wa CUF waliandamana barabarani na kauli mbiu ya jino kwa jino, huku ikiwahimiza vijana kuwa ngangari, yani wawe imara. Maandamano haya yakakutana na jeshi la polisi lilokuwa limejiandaa kuwakabili. Purukushani zilizofuata zilisababisha mauaji ya watu 35 kwa mujibu wa CUF, lakini serikali ilishikilia kwamba ni watu 21 tu waliouawa. Katika purukushani hiyo, baadhi walipata ulemavu, wengine walilazimika kutorokea mataifa mengine ili kunusuru maisha yao. Katika uchaguzi huu, Rais Benjamin William Mkapa alikuwa anagombea mhula wake wa pili. Miongo miwili baadaye, Mkapa akaja kuandika katika kitabu chake cha My Life My Purpose kwamba mauaji haya ndiyo doa kubwa zaidi katika kipindi cha urais wake. Mwaka 2005 CCM ikapata sura mpya. Jakaya Mrisho Kikwete aliyeingia na kauli mbiu ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Huu ni mmoja wa uchaguzi ambapo CCM ilishinda kwa ushindi mnono. Pamoja na dosari kadhaa za uchaguzi, malalamiko ya tume huru yaliendelea. Wengi ikiwemo upinzani walikubali kwamba Kikwete alikuwa na mvuto mkubwa wa wapiga kura. Hata hivyo, vyama vya upinzani pia vilikuwa vinaendelea kuimarika, na hili lilidhihirika wazi katika uchaguzi uliofuata wa mwaka 2010. Uchaguzi wa mwaka 2020, chama kikuu cha upinzani Chadema kilifanikiwa kumsimamisha mgombea urais Tundu Antipas Lissu. Mwanasiasa huyu machachari Lissu alikuwa amerejea nchini mahususi kushiriki uchaguzi huo baada ya kupokea matibabu Ubelgiji kutokana na kushambuliwa kwa takriban risasi 16 miaka mitatu kabla. Lissu aliwavutia wapiga Kura wengi kwa uwezo wake wa kuchambua mambo na kufafanua masuala mtambuka kwa njia rahisi kabisa. Magufuli kwa upande mwingine alijigamba kwa kazi ya kujenga miundombinu na kuanzisha miradi mikubwa mikubwa. Upinzani ulipitia wakati mgumu sana katika uchaguzi huu, ikiwa ni pamoja na mamia viongozi na wafuasi wao kuwekwa ndani kwa kesi zisizokuwa na dhamana. Wengine waliripotiwa kuuawa huku wengine wakikimbia nchi kunusuru maisha yao. Lakini pamoja na misukosuko yote hii, upinzani ulishiriki na kuchangia katika kuleta ushindani mkubwa. Sasa imefika mwaka 2025, wapinzani wa uhakika wameinguliwa na CCM imebakia kutamba. Kwa mazingira haya, mgombea wa CCM Samia Suluhu Hassan anapambana na vyama vingine 17 ambavyo jumla ya kura walizozipata katika uchaguzi uliopita hazifiki hata 600,000. Hizo ni chini ya nusu ya kura ilizopata Chadema katika ushindani ambao wagombea wake walipita kila aina ya dhoruba katika kushiriki uchaguzi. Wakati mgombea wa Chadema alipata kura 1,900,000 katika uchaguzi uliopita, mgombea kutoka chama cha Chaumma wakati ule alipata takriban kura 32,000. Katika kipindi hiki cha uchaguzi huu, chama ambacho kinatarajiwa kutoa jasho chama tawala ni Chaumma. Je, katika mazingira haya unadhania historia itakumbuka vipi uchaguzi huu wa mwaka 2025?